Ni unyenyekevu tu. Kwa inapunguza nini kuvaa barakoa? Inapunguza nini kutakasa, kutumia mikono hivyo sanitizer? Inapunguza nini maji tiririka? Ni unyenyekevu tu. Vipindi hivi ni vyote ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Wakati unakuja na hatimaye haya yote yatapita. Lakini lazima tutumie kile kilichopo. Sasa wameanza kuweka booster kwamba sasa hata mtu aliyepigwa chanjo ya kwanza na ya pili imekuja nyingine, sasa wanataka kuweka booster, hata zingekuwa ngapi, we chanjwa tu. We chanjwa, kwani inapunguza nini? Tunameza vidonge mara ngapi? Tunameza vidonge mara ngapi? Inapunguza nini? Unabadilisha dawa mara ngapi kwa ajili ya tatizo ambalo halijaondoka? Inapunguza nini? Tuwe wanyenyekevu. Tuache kiburi. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi cha mtu kitamshusha, maandiko yanasema. Kwa maana hiyo tufanye haya yote ili kusudi la Mungu lako wewe akutumie. Kinyume chake, ndugu zangu, ni kwa sababu watu wengine hatujui corona ilivyo. Yuko mtumishi wa Mungu, kama ningekutajia masikio yako angewasha. Amepigwa na corona juzi juzi hapa, ni rafiki yangu. Amepigwa na corona, akawa kwenye oxygen, akawa katika hali ya kufa. Mungu amemnusuru, niko hapa naomba, namwombea na pamoja na watumishi wengine. Anakuja anasema, mtumishi wa Mungu, niliona kabisa roho yangu imetenganishwa na mwili. Ninaona kabisa yani naondoka. Anasema usiombe. Sipendi kuona mtu yoyote anapata mateso, anapata corona. Corona inatisha ndugu yangu. Nikusikia tu kwa sababu wewe hujaona mtu ambaye anaumwa corona. Mtu anakuambia mapafu yanawaka kama moto, ni kama nyuki zaidi ya 1000 anamshambulia mapafu. Anahangaika kutafuta hewa, ni kama vile yuko kwenye amefichwa kwenye shimo lina mfuniko. Ambalo ndani kuna moshi, anahangaika kutafuta hewa. Ni mateso hivi, unakufa hivi, unajiona. Ya nini ya kupata? Kwa sababu tu ya kwamba siwezi kuvaa barakoa, mimi ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa mfalme, nionekane kwamba mimi zaidi. Ni nini? Nini? Yote ni kiburi tu. Yote ni kiburi tu. Na ndio maana vijana wengi inakuwa shida. Sisi ambao tumekaa muda mrefu katika huduma, tumenyenyekeshwa kwa mengi. Kwa mengi tumenyenyekeshwa. Viburiburi na kujiona mimi ni mimi, huna chochote. Maandiko yanasema mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Bwana. Huna chochote. Mimi nina imani sana. Una imani gani? Maandiko yanasema sehemu nyingine, una nini usichokipokea? Imani ulionayo imetoka wapi? Hata ungekuwa nayo imetoka wapi? Yesu alisema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hata huwezi kusema na mamlaka. Mamlaka ulionayo sio yako. Na kama ni ungekuwa na ya kwako, basi yule yeyote unataka kumfufua ungemfufua. Yeyote anataka kumponya ungemponya, lakini sivyo. Hata Paulo hakuweza kuwaponya wote. Kwa sababu mamlaka sio yetu, mamlaka ya Mungu. Yeye ndio anaamua. Si kwa uwezo yule atakaye, bali uwezo wa yule arehemuye. Mungu si kwa uwezo wako wewe, si kwa mamlaka yako ulionayo, ambao unasema na mamlaka. Tushuke. Vitu vingine vya namna Mungu anatuacha, anatupa tushuke. Anatupatia nafasi tushuke. Mwanangu nenda kachanjwe haraka. Mwanangu nenda kachanjwe. Mtumishi wa Mungu nenda kachanjwe. Bado Mungu ana kazi na wewe hajaimaliza. Wewe anataka akutumie wewe ili uweze kuwasaidia watu wengine. Nenda kachanjwe. Acha kusikia maneno ya porojo porojo hizi. Nenda kachanjwe. Vaa barakoa. Tumia maji yanayotiririka. Tumia sanitizer. Inapunguza nini? Acha kiburi. Kiburi cha mtu kitamshusha. Bwana, kwa maneno haya ambayo mtumishi wa